Akiongea na Kibu anampata.
Yes, na yupo kwenye line na Kibu na wasimamizi wawili.
Huku sisi yuko kwenye line. Ndio. Ehe.
Huyu ambaye yuko UK anampata bwana Carlos Sylvester Mastermind.
Mastermind anampata.
Lakini Yazidu ambaye yuko Tanzania mwanasheria yeye ampati.
Yazidu ambaye yuko Tanzania ampati. Picha ndio linaanza hapo. Hebu ehe.
Linaanza hapo na tuko online na Carlos Mastermind.
Ndio.
Carlos, habari yako kutoka UK?
Salama, Bimbo salama.
Salama tu, uko live na kutoka Wasafi FM Dar es Salaam Mbezi Beach kwa Zena. Vipi huko bwana? Salama?
Salama kabisa.
Sakata ambalo limekuwa likisumbua sana nchi hivi sasa ni kujua mteja wako Kibu Denis Prosper yuko wapi? Hilo ndio ambalo swali la moja kwa moja na tunataka kujua nini kinaendelea huko.
Status ya Kibu, as we speaking, Kibu yuko Europe.
Yuko Marekani?
Yuko wapi?
Yuko Europe, yuko Europe.
Yuko Ulaya.
Yuko UK.
Euro.
Nchi gani?
Sasa nchi gani Euro?
Maanake bara la Ulaya.
Bara la Ulaya nchi gani hiyo?
Kusema nchi gani kwa sasa hivi siwezi, lakini nahisi swala la msingi ni kwamba Kibu yuko wapi, sio?
Tujue kwanza yuko wapi.
Ndio, kwa sababu sasa tumekuwa tukimtafuta hapa na hapa aliambiwa apeleke pasipoti yake igongwe visa kambini Misri.
Igongwe visa kwa ajili ya kwenda pre-season kambini Misri, na hicho hakikufanyika.
Wakati wa likizo Kibu alikuwa Marekani.
Ndio.
Baada ya likizo alirudi. Baada ya kurudi pasipoti yake ikawa imejaa,
Ndio.
kwa hiyo ikabidi aipeleke immigration afanye processes za renew passport.
Sawa.
Baada ya kurenew passport, siku ile ile nakumbuka akapata emergency ya kifamilia Kigoma.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo same day alikwenda Kigoma. Baada ya kwenda Kigoma akarudi. Baada ya kurudi akasafiri kwenda Europe.
Sawa.
Sasa Kibu ni mchezaji halali wa Simba tunavyofahamu.
Ndio.
Carlos pesa yake alipewa, mkataba alisaini.
Ndio.
Kwa nini anachukua maamuzi yake binafsi?
Msikia Edu.
Sawa.
Unajua kimsingi kipindi mchezaji ni free agent, mimi actually nilikuwa kwenye 100% position ya kumuongelea zaidi, lakini as we speaking ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba halali wa Simba, mkataba ambao umekuwa fulfilled 100% kwa maana ya signing on fees na malipo mengine. Kwa hiyo kuingia into details kwenye hii issue, nahisi club itakuwa kwenye best position ya kuiongelea kwamba amewaaga, yupo kwenye status ya trial, yuko kwenye status ya kusajiliwa ama vipi, lakini mimi naheshimu zaidi mamlaka ya club kwamba wawe wa kwanza kuliongelea hili swala. Mimi nilitaka tu ni declare kwamba mchezaji yuko wapi na anafanya nini.
Yuko Ulaya.
Na hapo hapo wewe ukiwa kama msimamizi wa mchezaji, klabu iliku contact kwa namna yoyote kutaka kujua, manake wao pia walikuwa wanaonekana hawajui yuko wapi. Wewe ulipata mawasiliano yote kutoka Simba kujua mchezaji wao yuko wapi?
Yeah, kuna siku alinipigia Ahmed wakati Kibu bado alikuwa Dar, ndo alikuwa anashughulika. Alinipigia kuniuliza yuko wapi na mbona simpati. Baada ya muda mfupi mimi alinipigia mchezaji, nikamwambia cheki na basi, wakaongea. Otherwise hakuna kiongozi yoyote mwingine ambaye alishawahi kunipigia wala kuniuliza mchezaji yuko wapi.
Okay, sawa. Na kwa namna unavyoongea ni kwamba Kibu haidai Simba kwa chochote, mshahara, signing fee amepewa na vitu vingine ambavyo alivihitaji amepewa. Dili hili ilienda smooth au kuna shaka yote? Manake maneno yamekuwa mengi mtaani kuhusu mzigo.
Yeah, hata mimi nimeyasikia, lakini nichukue hii opportunity kuelezea umma kwamba Kibu Denis haidai Simba hata shilingi moja.
Mm.
Requirements zote ambazo tulihitaji Simba walifulfill on time, same day of the signing of the contract. Kwa hiyo kwa maana ya Kibu sio amegoma anadai, Kibu sio amegoma kuna hela hajamaliziwa, hapana. Kibu hakuna pesa yoyote ambayo anaidai Simba.
Oh.
Na vipi nyinyi ambao mmefanikisha hilo, mmefurahi au bado mambo si mazuri kwenu?
Mimi naweza nikasema katika experience yangu ya kusimamia wachezaji, hii ndio deal ambayo ilikuwa na mikiki mikiki sana, imepelekea mpaka relationship yangu na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba kuwa mbaya zaidi.
Mm.
Unaona?
Nani unamzungumzia try
Try again.
Try again.
again?
Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama nilikuwa naenda tofauti na kile kitu ambacho nilipaswa kufanya. When it comes to commercials za football, mimi ni mtu ambaye niko very professional, niko very strict, lakini unakutana na viongozi au unakutana na kiongozi ambaye hataki kwenda kwenye weledi, lazima mgombane. Smooth deal, yes, kwa maana ya mchezaji 100% alilipwa, lakini kwa upande wangu mimi au upande wetu sisi kama management kulikuwa na issue mbili. Issue ya kwanza, kwa nini Carlos unaongea na Yanga wakati sisi tunamtaka mchezaji na wewe ni shabiki wa Simba?
Mhm.
Mimi I was very clear. Alinifata mwenyekiti mapema tu akaniambia, tuliongea very friendly. Uzuri ofisini kwangu na maskani ambayo tunakutana ni karibu sana, ni kama 5 minutes walk pale Oysterbay.
Mhm.
Tulikutana akanieleza very clear as a brother, as a friend kwamba bwana, sasa hivi Simba hatujafanya approval ya budget ya usajili. Kuna pesa tunazitegemea kuingia, lakini pia kuna pesa tunazitarajia kutoka CAF. In 7 to 10 days itakuwa tayari, tutamaliza hii signing. Mimi nikamwambia mimi signing zangu lazima niwe na validity ili kuwapa nafasi offers zingine kuzisikiliza. Kwa hiyo for you wewe unasema 7 to 10, mimi nitakupa 14 days, 2 weeks. 14th day ikifika, mimi nitafungua room ya vilabu vingine kuvisikiliza, which is very professional. Umeona? Hata kwenye biashara zetu hizi zingine tukihitaji invoice huwa wanatuambia hii price validity yake ni 7 days. Siku ya 8 ukiulizia ile price unaweza kuambiwa imepanda au imeshuka. That is what I told him, na nikamwambia after 7 days hii offer ya, after 14 days hii offer inaweza ikabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo you better do it in 7 to 10 days kama ulivyoahidi, lakini mimi nitakupa 14 days.
Mm.
Wiki mbili zimepita,
Mm.
kiongozi hajanicheki. Mimi nikamcheki, nikamwambia hii wiki ya pili imepita, sasa hivi tunakwenda kwenye 16, 17, ikafika mpaka 20th day.
Mm.
Mimi nikafungua milango kwa club zingine,
Okay.
lakini ndani ya hizo siku saba mpaka ndani ya hizo siku 7 mpaka 10 ambazo aliomba, klabu nyingine ilikuwa tayari ina ofa kwenye meza na ilikuwa ina uwezo wa kufulfill 100% kila kitu, lakini kusimamia vile vile professionalism, mimi nikamwambia kiongozi, Hapana, I have a validity of 2 weeks na hawa watu, subiri, zikifika 14 days tutafungua ukurasa wa mazungumzo na klabu
Mm. Mm.
Sawa Carlos, shikilia hapo hapo, shikilia hapo
yako.
Tunarudi hapo.
hapo, tunarejea tena.
Wasafi, Wasafi FM.
NBC Dodoma Marathon 2024, zile mbio za kimataifa za NBC Dodoma Marathon mwaka 2024 zimerudi tena. Ni miaka mitano ya ubora, viwango na burudani ambayo pia inaenda kugusa na kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Ni Julai 28, 2024 pale pale makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo watu watakata wese kwenye kilomita 5, 10, 21 na 42. Jisajili sasa kupitia www.events.nbc.co.tz. Kisha tukutane Dodoma, tufurahie kwa pamoja huku tukichangia katika kupambana na saratani ya mlango wa shingo ya kizazi na kuchangia kuboresha afya ya mama na mtoto. NBC Dodoma Marathon 2024, kata wese, okoa maisha.
Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Hujaijua vizuri Ruvu Shooting.
Haya masuala ya kitoto hatakiwi kwenye mpira.
Yes.
Sio pila biriani, sio pila pilau kama kawaida. Ili pila chips yai.
Mimi nachotaka kusema kwamba haya mashindano kuna timu nyingi, sio peke yetu tunatoka.
Tunahitaji ushindi pointi 3.
Yes. Na wajua kuliko wanavyojijua.
Hatukuwa na pressure.
Ndugu zetu walikuja na matokeo.
Tena walitakiwa wapapaswe na wakung'utwe kweli kweli.
Haiwezekani.
Walishakubali kupapaswa na kukung'utwa.
Kivumbi.
Afu kocha wetu wala haringi.
Yes, no doubt.
E bana, kivumbi hicho Nadia Sports Arena, na bado tuko na Carlos, tunamsikiliza bwana. na
Yes, tupo na Carlos Mastermind.
Mastermind na anatupitisha katika dili ya Kibu Denis ilivyokuwa, jinsi alivyosumbuka, jinsi alivyobeba lawama, anaendelea Carlos.
Na yeah, kifupi ni kwamba aliwapa muda Wa wiki mbili Simba kama wamiliki wa mchezaji wa awali kabla mkataba kuisha.
wa wiki mbili.
Lakini wiki mbili zilivyopita akatufungua milango kwa vilabu vingine pia kuleta ofa zao.
Sawa.
Carlos, unaweza ukaendelea.
Yeah, hizo baada ya wiki mbili kupita manake ilileta fluctuation hata ya ile ofa, sababu vilabu vingine actually vilikuwa na vyenyewe vina strong muscle. Hapo sasa ndo vurugu ilianza kwamba wewe unataka umpeleke mchezaji Yanga wakati wewe ni shabiki wa Simba. Maneno yakawa mengi sana.
Na ofa ya Yanga ilikuwa imeimechi ya Simba au ilikuwa juu ya Simba?
Ya Yanga ilikuwa juu ya Simba.
Okay.
Ya Yanga ilikuwa juu ya, ndio hicho sasa nitakuja kukuonesha kwamba end of the day loser ana mahusiano mazuri na sisi kama management, lakini winner anakuwa na tatizo na management. Nitaelezea vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamuuliza swali. Kwa mfano wewe kiongozi, biashara zako ni clearing and forward. Ukaenda kule bandarini ukakuta ili container la shabiki wa Yanga hutolipakua? Akasema mimi nitalipakua. Nikampa mfano mzuri kipindi hicho, Dr. Janabi ni board member wa Simba ambaye ni mkurugenzi wa Muhimbili Hospital. Nikamuuliza Dr. Janabi ni dokta lakini pia ni board member wa Simba. Akiwa kwenye operation akagundua huyu mgonjwa ni shabiki wa Yanga, hatompasua?
Oh.
Atampasua. Nikamwambia kiongozi, lazima tuweke mstari wa mapenzi na kazi. When it comes to business, mimi sio Simba kabisa. This is strictly professional football business.
Kwa hiyo I will not treat you kama kiongozi wa timu yangu. Hapana, I will treat you kama kiongozi yoyote mwingine ambaye anahitaji service ya mchezaji wangu. Of course hiyo nayo ilikuwa ina muhara sana, yani unajua ile kwenye kuhitaji favor ambayo kimsingi haiwezekani kwa sababu sisi tunataka tufanye kazi katika uweledi. Kitu cha pili ambacho watu wengi hawaambii ukweli viongozi, na hiyo ndio sababu kubwa zaidi ambayo inapelekea mimi na yeye kutofautiana. Huu sasa hivi ni mwaka plus. Sisi kama kampuni agency fee ya Mohamed Hussein Tshabalala hatujapata, ya Hussein Kazi hatujapata.
Du.
Huu ni mwaka, lakini mwaka wenyewe umekuwa wa harassment nyingi sana. Unakwenda kwa CEO, CEO anakwambia mcheki mwenyekiti. Unakwenda kwa mwenyekiti wa bodi anakwambia mcheki CEO. Ukimpigia huyu simu apokei. Oh, nipo kwenye kikao. Oh, subiri nitakupigia. Nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Mimi nikasema hawa watu inabidi nikutane nao wakiwa wawili ili angalau nijue status yangu ikoje, nalipwa ama silipwi. Mimi nimesafiri kwa gharama zangu kwenda Zambia Ndola kushughulikia swala hilo hilo, swala langu. Tukiwa Lusaka wote wawili nikawauliza, guys, what is the status of my payment? Yeye akamwambia CEO, CEO ukifika Dar shughulikia swala la Carlos alipwe. Sawa, tumefika Dar, CEO anakwambia sijapata approval.
Oh.
Nikipiga simu hazipokelewi. Nikakaa hapo kama miezi kadhaa hivi. Tunavyoongelea Zambia manake tunaongelea Power Dynamo. Simba anacheza na Power Dynamo kipindi hicho.
Kwenye michezo ya awali ile.
Ndio.
Lakini nilipata tena chance ya Cairo, Misri against Ahli. Nikakutana nao wote wawili. Nikamwambia jamani, mbona mnanizungusha? Hebu niambieni, nalipwa silipwi au vipi? Ah, CEO ukifika Dar shughulikia swala la Carlos alipwe. Sawa. Tumefika Dar, same same. Mambo yale yale. Tumekwenda Casablanca Morocco against Wydad. Same thing. Tumekutana Mwanza against Azam FC, nakumbuka mechi ilichezwa Mwanza. Ni hivyo hivyo tu, ukifika Dar tunashughulikia, tunaona.
Carlos, pia una wachezaji sehemu nyingine na tofauti na Simba.
Hiyo
Tunaona una Yanga pale Mwamnyeto, Mauya na timu nyingine. Vipi upande mwingine unapata usumbufu huu au hela yako unalipwa kwa wakati?
mimi katika vitu ambavyo I will be very honest, sisi tuna partnership na Yanga na Simba, hilo sikatai, lakini when it comes to agency fees, Yanga ukiwa invoice tu within 30 days wanakulipa.
Oh. Haya, bwana Carlos.
Sawa, na kuna kingine Carlos, sasa hivi uko
Hapa napokuambia sisi tumemsajili Khomeini Abubakar goalkeeper kwenda Yanga. Sisi agency fee tushalipwa.
Sawa, tukiachana na hayo Carlos, wewe uko UK sasa hivi na kuna taarifa unaelekea Norway na kuna taarifa kwamba Kibu Denis kapata timu Norway. Vina uhusiano hivi vitu?